Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa, ambapo mimi nakusogezea magazeti kila siku asubuhi kabisa na mapema, magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kama bado hujafuatilia chaneli yako hii hapa nzuri kabisa, basi hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa. Na mimi bila kupoteza muda nianze kuletea vichwa vya habari sasa. Nianze na gazeti hili hapa gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia mirungi yasafirishwa kwenye msafara wa maiti. Wanakuambia wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya mirungi anakuambia mkoani Arusha huko wamekamatwa wakisafirisha bidhaa hizo katika maiti. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari vizuri. Wanakuambia Mo Dewji bado kitendawili. Ukurasa wa pili pia inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia utata sasa wazuka kwa aliyemchomoa mgonjwa dripu. Kweli ni kitendo kibaya sana hichi hapo. Wanakuambia Bashiru pamoja na Lowassa watu wana jasho mdahalo wa Nyerere. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika michezo hapo wanakuambia Simba wafanya dua kumnusuru Mo Dewji. Ukurasa wa 24 pia inapatikana hiyo habari. Kwa nyuma hapa wanakuambia Mbao FC yaahidi kurekebisha makosa. Ukurasa wa 23 wanakuambia RC Harmonize waikosa Ndanda. Wanakuambia Simba wafanya dua kumnusuru Dewji. Wanakuambia Majaliwa afunga tamasha la urithi. Hapa wanakuambia Mwakyembe ataka wanariadha kushinda Japani. Kama unavyoona hapa akiwakabidhi bendera wanariadha na amewataka waende wakashinde huko Japani. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine. Ni gazeti gani hili hapa? Ni gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wao wanasemaje hapa katika kurasa zao za mbele kabisa? Wanakuambia klabu ya Simba matatani sakata la Mo Dewji. Wanakuambia mfanyabiashara Nilesh Suchak Haji Manara wahojiwa na polisi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapa juu wanakuambia Jafo atoboa siri aliyekuwa dedi Nyang'hwale kutaka kutoroka nje ya nchi. Pia nakwambia Hazard ampa Luka Modric Ballon. Sawa sawa, hilo ni gazeti. Hapo kwa chini wanakwambia UDSM kutafiti hamhama wapinzani. Hapa katika kimataifa nakwambia upinzani waitisha maandamano DRC. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania kwa nyuma wanakuambia Hazard ampa Luka Modric Ballon. Pia hapa nakwambia mashabiki Kamusoko Tambwe kuonekana uwanjani Zanzibar. Pia hapa nakwambia Simba wafanya dua Mo apatikane. Hilo ni gazeti la Mtanzania, na hapo unaona dua ya Mo hapo wanapiga dua uweze kumpata huyu hapa mfanyabiashara tajiri kabisa Afrika Mashariki. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Uhuru. Uhuru wenyewe hapa mbele kabisa wanakuambia sakata la kutekwa Mo, IGP azungumzia ulinzi wa matajiri nchini. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Bashiru atoboa siri CCM kukataa fedha za uchaguzi. Juu hapa wanakuambia Sungura afanya mabadiliko makubwa. Uhuru anakuambia anakuambia kuchauka ana kila sababu za kushinda, sababu za kutumbuliwa wakuu wa wilaya hadharani. Ukurasa wa 3 unaweza kukuta hii hapa habari. Wanakuambia mzee mgeni haipiti siku bila kusoma gazeti la Uhuru. Huyo ni mzee mgeni ameshika gazeti la Uhuru hapo. Na ile gazeti la Uhuru katika ukurasa zake za nyuma wanasemaje? Wanasema Stars yafa. Wanakuambia Dante bado, ukurasa wa 30. Wanakuambia dua zote kwa Mo. Safi sana. Haya, twende katika gazeti jingine. Gazeti hili hapa ni la Nipashe, mpenzi mtazamaji. Nipashe wanasema Nipashe wanasema Bashiru asema CCM kuna majizi, asema akiamua kutaja majina umma utabaki vinywa wazi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Anakwambia Lowassa asema wananchi wamejazwa hofu, ujumbe wa kamati kuu ya Chadema na waziri mkuu mstaafu. Anakwambia akili kuua wanawake sita kwa ujira katika jeshi la polisi mkoani Shinyanga imemtia mbaroni. Haya. Hapa chini wanakwambia ulinzi mkali kila kona, msako wa Mo Dewji. Wanakwambia Atlas yafutiwa mtihani darasa la saba, ajibu aeleza kiwango chake. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia Mourinho amfuata Milinkovic Savic. Wanakwambia Stars yarejea vita bado haijamalizika. Wanakwambia ajibu aeleza kiwango, awaambia mashabiki wa Yanga mambo mazuri yataendelea. Hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, na kupasha hivyo siku ya leo ya Jumamosi. Twende katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia polisi wamtafuta Mo Dewji bahari ya Hindi. Wanakuambia hapa wadhibiti safari zote za majini eneo la Yacht Club. Wanakuambia Simba wafanya dua Haji Manara akamatwa. Anakuambia Bobi Wine Museveni amelewa madaraka, afadhali Idi Amin. Anakuambia RTO Kigoma akili kutoa rushwa, picha zake zisisambazwe. Haya, tuje katika ukurasa wa nyuma hapa, wanakuambia Simba wasoma dua, Manara akamatwa. Katika gazeti hili hapa la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Twende katika gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wenyewe wanakuambia Mo ngoma nzito, hajulikani alipo, watekaji wasakwa kila kona. Anakuambia Dr. Bashiru hali si shwari CCM. Pia anakuambia Dr. Slaa hatua kuzungumzia Bombardier, ukurasa wa pili. Unakuambia baba mua mwanae amfukia shimoni, ukurasa wa tatu. Unaweza kujikuta hii hapo habari ya kusikitisha kabisa. Katika nakwambia polisi mkoa wa Ruvuma wanamshikilia baba mzazi wa Abedi kwa tuhuma za kumua mtoto wake katika kijiji cha Nahima kata ya Luwepo wilaya ya Nyasa mkoani hapa. Ukurasa wa tatu unaweza kuendelea na hiyo hapo habari. Kwa juu kidogo hapa nakwambia ATAS zafutiwa matokeo la saba, agizo la Lukuvi wanakwambia lazua taharuki Mabwegere. Pia nakwambia Simba Sport Club wamsomea dua Mo Dewji. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa nyuma hapo anakwambia Ben Pol sitosahau Mbudia, nilikuwa najua nimeshakufa. Pia nakwambia Simba wamsomea dua Mo Dewji, wanakwambia watoa misaada vituo vya watoto pamoja na yatima. Yanga Malindi kumwaga Cannavaro Zanzibar leo. Pia nakwambia Mwakyembe aivulia kofia Azam FC. Haya, hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Twende katika gazeti la michezo. Hili hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti leo wanasema ishu ya Mo, anakuambia Simba Sport Club wasoma albadili. Anakuambia mbuzi wachinjwa hali bado. Anakuambia Zahera mzuko umepanda huko. Juu hapo anakuambia la Gazete noma amchapa Lukaku. Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia anarudi, anakuambia Mourinho amtaka Ibrahimovic dirisha la Januari. Sawa sawa. Tunaenda katika gazeti jingine. Gazeti hili hapa ni gazeti la Udaku. Gazeti la Udaku ni gazeti gani hili hapa? Ni Risasi, mpenzi mtazamaji. Risasi wenyewe wanakuambia mpambano wa Lowassa na Dr. Bashiru usipime. Anakuambia ni kwenye kongamano la Nyerere, Lowassa aibua zito. Haya, anakuambia huku Haji Manara akikamatwa da mke wa Mo ulinzi mzito. Wanakuambia visomo vya tawala kila kona ya nchi. Anakuambia awasikitisha wengi, ndugu ni vilio tu. Anakuambia mabilionea wengine Bongo watahadharishwa. Kwa nyuma wanakuambia Diva sitisha michango ya ujauzito wake. Wanakuambia Pancho agwa Dar es Salaam kuzikwa leo. Pia anakuambia OFM yafumua soko la Gongo Dar es Salaam. Pia anakuambia mauzo ni siku usiku na mchana, serikali ya mtaa ya mlilia Muliro.
Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa, siku ya Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi, ila nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yako hii hapa nzuri, basi fanya hivyo. Kuna neno hapo chini limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kutazama.